Mtazamaji, hivi sasa basi tumekuja kwenye banda la Benki Kuu ya Tanzania BOT, na hapa tumekuja moja kwa moja kwenye kurugenzi ambayo inahusika na usimamizi wa sekta ya fedha nchini Tanzania. Tunazungumza hapa na wahusika watuambie namna gani ambavyo wao wanafanya kazi zao. Nataka nikwambie tu kwamba wakulima, wafugaji na wavuvi ni wadau wakubwa sana katika Benki Kuu ya Tanzania. Inawezekana kwa namna moja au nyingine haujafahamu, lakini kwa kupitia kipindi hichi ndivyo basi unaweza kwenda kufahamu vizuri zaidi.
Sisi kama Benki Kuu tupo hapa katika maonyesho ya Nane Nane mwaka 2022 hapa Mbeya, na ni mojawapo ya kurugenzi katika Benki Kuu ambayo inasimamia sekta ya fedha. Sekta ya fedha ambayo tunaisimamia sisi, asilimia kubwa inahusiana na mabenki, alafu vile vile tunasimamia makampuni ya kukopesha vifaa vya biashara, lakini vile vile tunasimamia sekta ya pensheni katika eneo la uwekezaji, lakini vile vile tunasimamia sisi makampuni ya kukopesha vikoba na SACCOS, lakini vikoba na SACCOS tumekasimisha madaraka kwa tume ya ushirika pamoja na mamlaka ya serikali za mtaa. Sisi tunasimamia kwa njia ya kwanza ya kwamba sisi tunatoa leseni. Kabla biashara ya huduma za fedha kuanza, basi ile taasisi inakuja kwetu tunaipa leseni, lakini baada ya kuipa leseni tunaanza usimamizi wetu ambao upo wa aina mbili. Tunasimamia tukiwa offsite na tunasimamia tukiwa onsite, kwa maana ya kwamba tukiwa offsite hizi taasisi zinatuletea taarifa zao za utendaji na taarifa zao za fedha, kuna zingine ambazo tunazihitaji kila siku, kuna taarifa tunazihitaji kila mwezi, kuna taarifa tunazihitaji kila baada ya miezi mitatu na kadhalika. Na hizi taarifa huwa tunaziangalia kwa maana tunapima utendaji wa ile taasisi pamoja na kanuni zetu ambazo tumejiwekea. Kuna kanuni ambazo zinaongoza hizi taasisi ambazo tunahakikisha kwamba taasisi hizi zinafuata kanuni hizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya fedha inakaa katika hali ya usalama. Kwa hiyo tunapokwenda vile vile tunaenda on site, kwa maana ya kwamba kuna wakati mwingine tunaenda kuzikagua, na mojawapo ya kitu ambacho tunafanya pale ni kuthibitisha taarifa ambazo anakuwa ametuletea tukiwa ofisini. Lakini vile vile tunaweza kufanya ukaguzi katika maeneo mengine ya uendeshaji wa ile taasisi, na mwisho wa siku huwa tunaangalia kama kuna makosa ambayo yameweza kujitokeza katika utendaji wa ile taasisi ambayo yanaenda kinyume na kanuni zetu, na tunaweza kuitaka ile taasisi iweze kurekebisha hayo makosa ambayo tumeyaona baada ya kukagua.
Sawa sawa, labda kidogo tu tunafahamu kwamba wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi ni wadau wa karibu sana wa hizi taasisi ambazo zinajihusisha moja kwa moja na biashara ya fedha. Sasa tuzungumze taratibu ambazo labda mtu huwa kawaida anazifuata ili aweze kupata leseni kutoka kwenu itakaomruhusu yeye kwenda kufanya sasa hizi shughuli za kutoa huduma za fedha.
Kwa mfano mara nyingi, kwa mfano kama ni benki, kuna kanuni zetu, kuna mambo ambayo tumeainisha ya hiyo taasisi husika kuweza kupata leseni baada ya kutimiza masharti. Na mengi ni yale ambayo kwamba kwanza kabisa benki inaweza ikaanzishwa kwa jina la biashara kutoka BRELA, lakini vile vile itatuletea watendaji wake ambao inategemea waweze kuwepo katika hiyo taasisi ambao sisi tutawaveti, na mambo mengine. Kwa mfano benki itatuambia kwamba itachangia vipi katika uchumi wa nchi hii, na hata zile branch zake itakapofungua itafungua sehemu gani ambayo itasaidia katika uchumi. Kuna mambo mengi ambayo sisi tunayo katika vipeperushi vyetu hapa tumeviweka. Kwa hiyo mtu akija kama anataka kuanzisha benki na taasisi nyingine ambazo nimezitaja kama zile za kutoa mikopo na kadhalika, ataweza kuzipata hapo, tutampa maelezo makubwa zaidi. Kabla biashara ya huduma za fedha kuanza, basi ile taasisi inakuja kwetu tunaipa leseni, lakini baada ya kuipa leseni tunaanza usimamizi wetu ambao upo wa aina mbili. Tunasimamia tukiwa offsite na tunasimamia tukiwa onsite, kwa maana ya kwamba tukiwa offsite hizi taasisi zinatuletea taarifa zao za utendaji na taarifa zao za fedha, kuna zingine ambazo tunazihitaji kila siku, kuna taarifa tunazihitaji kila mwezi, kuna taarifa tunazihitaji kila baada ya miezi mitatu na kadhalika. Na hizi taarifa huwa tunaziangalia kwa maana tunapima utendaji wa ile taasisi pamoja na kanuni zetu ambazo tumejiwekea. Kuna kanuni ambazo zinaongoza hizi taasisi ambazo tunahakikisha kwamba taasisi hizi zinafuata kanuni hizo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sekta ya fedha inakaa katika hali ya usalama.
Kwa hiyo tunapokwenda vile vile tunaenda on site, kwa maana ya kwamba kuna wakati mwingine tunaenda kuzikagua, na mojawapo ya kitu ambacho tunafanya pale ni kuthibitisha taarifa ambazo anakuwa ametuletea tukiwa ofisini. Lakini vile vile tunaweza kufanya ukaguzi katika maeneo mengine ya uendeshaji wa ile taasisi, na mwisho wa siku huwa tunaangalia kama kuna makosa ambayo yameweza kujitokeza katika utendaji wa ile taasisi ambayo anaenda kinyume na kanuni zetu, na tunaweza kuitaka ile taasisi iweze kurekebisha hayo makosa ambayo tumeyaona baada ya kukagua.
Sawa sawa, labda kidogo tu tunafahamu kwamba wakulima, wafugaji pamoja na wavuvi ni wadau wa karibu sana wa hizi taasisi ambazo zinajihusisha moja kwa moja na biashara ya fedha. Sasa tuzungumze taratibu ambazo labda mtu huwa kawaida anazifuata ili aweze kupata leseni kutoka kwenu itakaomruhusu yeye kwenda kufanya sasa hizi shughuli za kutoa huduma za fedha.
Kwa mfano mara nyingi, kwa mfano kama ni benki, kuna kanuni zetu, kuna mambo ambayo tumeainisha ya hiyo taasisi husika kuweza kupata leseni baada ya kutimiza masharti. Na mengi ni yale ambayo kwamba kwanza kabisa benki inaweza ikaanzishwa kwa jina la biashara kutoka BRELA, lakini vile vile itatuletea watendaji wake ambao inategemea waweze kuwepo katika hiyo taasisi ambao sisi tutawaveti na mambo mengine. Kwa mfano benki itatuambia kwamba itachangia vipi katika uchumi wa nchi hii, na hata zile branch zake itakapofungua itafungua sehemu gani ambayo itasaidia katika uchumi. Kuna mambo mengi ambayo sisi tunayo katika vipeperushi vyetu hapa tumeviweka. Kwa hiyo mtu akija kama anataka kuanzisha benki na taasisi nyingine ambazo nimezitaja kama zile za kutoa mikopo na kadhalika, ataweza kuzipata hapo, tutampa maelezo makubwa zaidi. Lakini kingi naweza kusema kwamba wananchi ni wadau kuu wa sekta ya fedha, kwa maana ya kwamba sekta ya fedha ni muhimu kwao. Wanaweza wakaenda pale kupata mikopo, lakini vile vile wananchi wanaitumia sekta ya fedha kuweka hela zao ambazo wanapata katika biashara ya kilimo, mifugo na uvuvi, na wanaweza wakafanya malipo kutoka mtu mmoja kwenda mtu nyingine, na kwa njia hiyo inasaidia kukuza biashara na kukuza uchumi wa nchi yetu. Na naweza nimpe mwenzangu aendelee kuongelea kidogo kuhusiana na wakopeshaji wa huduma ndogo ndogo za fedha ambao nao wamekuwa wakipita katika banda letu, na tumsikilize anaongea nini kuhusu mambo hayo.
Asante. Mtazamaji, tunafahamu kwamba sisi Watanzania hususani sisi Watanzania wa kawaida ni watumiaji sana wa zile huduma ndogo ndogo za fedha. Huwa tunaenda tunakopa kwenye zile taasisi zinazokopesha, taasisi ndogo ndogo ambazo zipo katika maeneo yetu. Sasa hapa katika ukurugenzi ya usimamizi wa sekta ya fedha ndani ya Benki Kuu ya Tanzania ndio hasa wanaohusika kuzisimamia zile taasisi ambazo sisi siku zote zinatukopesha pesa. Na kukaribisha basi tukutane na afisa hapa ambaye yeye anaenda kuzungumzia sasa jinsi gani ambavyo wao wanafanya kazi kuzisimamia hizi taasisi zinazotoa huduma ndogo ndogo za fedha. Karibu sana.
Tunafahamu wajasiriamali hasa wadogo ikiwemo wakulima, wavuvi na wafugaji wanategemea sana huduma, kupata huduma ya mikopo katika taasisi hizi kwa kuwa kwanza ni rahisi kufikika na pia zipo kwenye maeneo yao ya biashara au ya makazi, lakini pia vilevile hata vigezo vya kupata mikopo kidogo inakuwa ni nafuu. Sasa tunataka tufikishe ujumbe kwa jamii kwamba kuanzia mwaka 2018 mtu anahitaji kupata huduma ndogo za fedha kama kukopa, ahakikishe kwamba hiyo taasisi ambayo ameenda kupata huduma ina leseni ya Benki Kuu. Anaweza kuiuliza taasisi husika kama wana leseni, lakini pia tovuti yetu ya Benki Kuu tunaweka orodha ya watoa huduma ndogo za fedha ambao wamepewa leseni, ambayo tunakuwa tunahiuisha kila baada ya muda pale ambapo tunapokuwa tumepata au tumeongeza idadi ya watu ambao wamepewa leseni. Lakini pia vile vile tunatoa rai kwa wale ambao wanahusika na hizi biashara ambao hawajapata leseni, wanafanya tu bila kupata leseni mtaani, kwamba hiyo ni kosa la jinai na ni kinyume cha sheria kama ilivyoelezwa kwenye sheria ndogo ya fedha mwaka 2018. Hivyo kwa yule ambaye anatoa huduma na mteja ambaye atakayepata huduma katika taasisi isiyopata leseni, wote pia wanahusika kufanya kosa na sheria ipo na inaweza ikachukua hatua katika nafasi hiyo. Lakini pia vile vile nitoe rai kwa hawa watoa huduma ambao wamepata leseni wahakikishe kwamba vitendo au shughuli zao ambazo wanafanya zinafuata miongozo na kanuni ambazo walizileta wakati wanapata leseni. Kwa maana wakati wanakuja kuomba leseni wanaleta pia sera za ukopeshaji pamoja na nyaraka nyingine ambazo Benki Kuu inazipitia, ikisharidhika ndio wapata leseni. Lakini kwa bahati mbaya kuna wapo ambao wanakiuka kanuni, sheria na miongozo ya Benki Kuu japokuwa wamepata leseni.
Na tumepata malalamiko hapa katika banda letu kwa wateja ambao wanakuja wanauliza, kuna taasisi mmezipa leseni lakini mbona bado wanatenda vitendo ambavyo ni viovu. Kwa hiyo hii tunawapa tu kama rai na elimu kwa jamii ihakikishe kwamba vitendo ambavyo wanafanya kama watoa huduma za fedha zinafuata kanuni na miongozo ya Benki Kuu ili kupunguza kwanza malalamiko, lakini pia kuipa sekta ya watoa huduma ndogo za fedha imani kwa wananchi, kuona kwamba tunaweza tukapata huduma tu katika hizi taasisi ndogo za fedha pasina kuleta madhara katika biashara zetu. Inabidi mtu akipata huduma ya ndogo ya fedha katika kampuni iweze kumsaidia kuendelea, lakini kwa namna moja au nyingine imekuwa tofauti. Kuna watoa huduma ndogo za fedha wanadiriki hadi kuchukua mali za watu au wateja wao bila kufuata kanuni. Wengine wamekuwa wakiwanyanyasa hata kuwadhalilisha. Wengine pia wamejaribu hata kutoa maneno ambayo sio mazuri. Sasa vitendo kama hivi tunaambia jamii kama mtu ana malalamiko ambayo yametendewa na taasisi husika, asikae nayo kimya, akakubali tu kutendewa, na kama anaweza kuona namna pekee ya kulalamika na malalamiko ambayo yana mashiko, basi tunamwambia aanze kwanza kuandika kwa barua kwa taasisi husika, na ndani baada ya siku 14 zikipita hajapata majibu, atuandikie Benki Kuu kwamba taasisi fulani nimelalamika, malalamiko yangu ni haya hapa, lakini sijapata ufafanuzi, naomba Benki Kuu mnisaidie. Sisi kama Benki Kuu tutaifanyia kazi na tutamjibu pia huyo mteja kwa kuwasiliana na huyo mtoa huduma husika.
Mtazamaji, bado tupo Benki Kuu ya Tanzania na hivi sasa basi tumefika kwenye Bodi ya Bima ya Amana, na wenyewe pia wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu kwa Watanzania ambao watapita katika viwanja hivi vya John Mwakangale. Na kama bahati tunazungumza basi na mkurugenzi wa Bodi ya Bima ya Amana atuambie wao wako hapa wanataka Watanzania wafahamu nini kutoka kwao.
Madhumuni ya kuanzisha taasisi hii au bodi hii ni kutoa dhamana ya amana, kutoa kinga kwa ajili ya amana ya wateja wa mabenki na taasisi za fedha. Tunachokifanya ni majukumu mawili, ni madhumuni mawili kimsingi. Tunatoa hiyo protection, lakini pia tunasaidia katika uhimilivu wa sekta ya fedha, financial stability. Tunafanya nini katika kutekeleza majukumu haya makubwa mawili? Ni kwamba nia yetu ni kuwalinda wateja wa benki na taasisi za fedha pale ambapo benki inaanguka, inafilisika. Kwa jukumu letu pale ambapo benki au taasisi ya fedha inaanguka, sisi tunatoa fidia kwa yule mteja ili asipoteze kile ambacho alikiweka kwenye taasisi ile ya fedha. Na tunachokifanya ni kulipa shilingi 1,500,000, hiyo kama ni fidia ya awali, lakini baada ya hapo tutaendelea na zoezi la kuifilisi ile benki au taasisi ya fedha ili mali ambazo tunaweza kuzipata katika zoezi la ufilisi basi tunazigawa kwa ajili ya kulipa kiwango kile cha ziada ambacho mteja atakuwa anaendelea kukidai. Tuna mifano mingi tangu bodi ianzishwe mwaka 1000 ianze shughuli zake 1994, kuna benki kadhaa yameanguka na sisi kama bodi tumetoa hiyo fidia, tunaita payout. Kwa mfano kwa sasa hivi tu labda watazamaji watakuwa nakumbuka, na hasa walioko katika zoni mbalimbali, kwa mfano Mbinga, benki ya wananchi wa Mbinga ilianguka, tumelipa. Lakini pia Njombe benki ilianguka, tumelipa. Kule Kagera pia Cooperative Bank, ile benki ya wakulima imeanguka, tumelipa. Meru imetokea vile, tumelipa. Na kuna Covenant Bank nayo ilianguka, tumelipa. Efata Bank nayo imeanguka, tumelipa. Kwa ujumla benki zote tumelipa, isipokuwa tu ni kiwango fulani ambacho cha wateja bado hawajaja kuchukua fidia yao.
Je, kwa wale ambao labda ndugu zao walifariki au hawapo, wanaruhusiwa wawakilishi wao kwenda kuzifuatilia hizi pesa?
Ndio, wanaruhusiwa kwa sababu ile ni haki yao. Kwa hiyo muda wote wanaweza kawasiliana na bodi yetu kwa ajili ya kupata mwongozo jinsi ya kufanya. Tunachokielekeza ni kwamba huu ni mchakato unakuwa wa kisheria, kwa sababu kama mtu amefariki maanake lazima afuate utaratibu wa mirathi. Kwa hiyo ni wale tu wawakilishi ambao wanatambuliwa kisheria ndio ambao wanaweza kuleta madai yao pale, lakini vinginevyo milango yetu iko wazi, na kama mtu anaona hana uhakika nini cha kufanya, Basi aje aweze kupata ufafanuzi kutoka kwetu. Na sisi kama ofisi tuko Dar es Salaam, lakini tuna matawi ya Benki Kuu katika kanda mbalimbali. Wanaweza kaenda katika ofisi zetu za Benki Kuu, pia wanaweza kupata mwongozo jinsi ya kutufikia.